Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dawa ya kuondoa tatizo la kuvimbiwa tumbo. Dawa ya kuondoa tatizo la kuvimbiwa tumbo. Mtu amekula kupita kiasi pasipo kujielewa, kama hivi amepita kiwango kinachostahili tumbo lake. Baada ya muda tumbo likawa ni lenye kuvimba mpaka anakosa uwezo wa kupumua vizuri, uwezo wa kutoa hewa pia unakuwa ni shida. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muumba mbingu na ardhi na aliye tuumbia mimea mitukufu iliyotuzunguka. Inshallah, tukienda kwenye tiba yetu, natakiwa tutafute mti wa mbarika, mafuta yake, mafuta ya mti wa mbarika, mti wa mnyonyo, mafuta ya mti wa mnyonyo. Tutachukua mafuta hayo kiasi ya kijiko kimoja, kisha utatumia kulamba hicho kijiko kimoja, utatumia kukilamba mpaka kinaisha. Utatumia kulamba mpaka kinaisha. Au kwa njia nyingine, utaandaa maji yako ya uvuguvugu glasi moja au kikombe kimoja, kisha utaweka kijiko kimoja cha mafuta ya mbarika, mafuta ya mnyonyo, kisha utakoroga. Baada ya kukoroga, utakunywa hayo maji yakiwa na uvuguvugu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufanya zoezi hilo la kulamba au la kunywa, utaharisha na tumbo litapungua, litakuwa la size inayotakiwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.